Wafuasi wa naibu rais William Ruto wameshikilia kwamba viongozi wa mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga hawafai kujigamba kwa kupitishwa kwa mswada wa BBI, wakisema kwamba mrengo wao haukuchukua msimamo mmoja, kwani kwao mswada huo si wa maana.
Haya yanadaiwa huku viongozi wanaounga mkono BBI wakisema kuwa kubadilishwa kwa katiba kutafanikishia wananchi mahitaji yao ya kijamii, kiuchumi na kisiasa.
The voting in parliament was merely procedural. It was ceremonial. Irrespective of the outcome, the BBI would still have to go to the people. That is the law. So we were there merely not to stop anything. We were there to put it on record that we don't think BBI is a priority.
It's because I never knew a member of parliament who went and convinced thousands of people would be bribed with a partly 100,000 shillings to vote in this way or the other.
We never mobilized anybody or lobbied anybody. We allowed all our members to vote independently, depending on what they feel of their local politics and what their conscience informs them.
So where we have reached, there's no more debate, really. It's a question of choice. You are either with us on this BBI train or you are not with us. And if you are not with us, you should have the courage to vote no.
Tupitishe hiyo marekebisho ili turudishe amani kwa nchi yetu, ili tuwe na haki katika uwakilishi.
Baada ya Senate next week turudi mashinani, tuhamasishe wananchi, tueleze ni kwa nini marekebisho haya ni ya maana.